Sheikh Walidi ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii, huku baadhi ya watu wakionekana kuumia sana na swala la Sheikh Walidi kufungiwa kutoa huduma ya kidini kama ilivyozoeleka. Wengi walikuwa wanampenda, wengi wanapenda arudi katika kazi yake ya ushehe. Sasa mtaalamu akatupigia simu, ametuambia kwamba ana jambo zito kuhusu Sheikh Walidi. Sasa kidogo tukashangaa, huyu ni mtaalamu wa tiba asili, kivipi anatupa kuhusu Sheikh Walidi? Sasa tukaona sio vibaya tuje tupate mawili matatu kutoka kwa mtaalamu. Mtaalamu, za siku nyingi.
Na salama tu, karibu.
Asante. Mtaalamu, umeona ishu ya Sheikh Walidi na wewe umetupigia simu. Kwanza kabisa kabla tutafika huko, pengine kuna mtazamaji mpya hajawahi kukuona, kidogo jitambulishe kwa ambaye hajawahi kuona.
Kwa majina naitwa Dr. Tambitambi au ukipenda niite mganga Tambitambi.
Ndiyo.
Ndo majina yangu.
Ndiyo, mganga Tambitambi kama ilivyozoeleka. Sasa mganga Tambitambi, Hii ishu ya Sheikh Walidi wewe unalizungumziaje?
Ndiyo. Naweza nikalizungumzia kwa mapana na kwa kirefu.
Ndiyo.
Na kuwapa darasa kuhusu imani za kidini.
Ndiyo.
Iwe wa Wakristo na Waislamu.
Ndiyo.
Wengi wanaamini Wakristo na Waislamu katika imani zao.
Ndiyo. Ndiyo.
Japo tunamwabudu Mungu mmoja.
Mungu mmoja.
Katika imani zao wenyewe wanaamini. Wenyewe wanaamini Waislamu wana nguvu kuliko Wakristo. Na Wakristo wanaamini wana nguvu kuliko Waislamu.
Sawa kabisa.
Lakini au wao wote Wakristo na Waislamu na dini zingine ambazo mimi sizijui.
Ndiyo.
Watafanya vitu vyote, lakini lazima watu waamini sisi ambao ni wataalamu.
Yaani hawa waamini tena na nyinyi wataalamu waganga wa kienyeji?
Ndiyo.
Kwa nini?
Mchungaji hawezi akakuombea wewe ili upate fedha.
Ndiyo.
Umenielewa? Atakwambia leta fedha ili upate fedha. Huyo ni mchungaji. Umenielewa? Shehe na yeye ataongea masuala yake kuhusu masuala ya fedha na kuhusu kukuponya wewe, au mchungaji kuhusu masuala ya fedha na kuhusu kukuponya wewe. Kuna tofauti ambazo zimetofautiana kati ya Wakristo, Waislamu pamoja na mtaalamu.
Sawa.
Umenielewa?
Ndio.
Kila mtu yupo kwenye engo yake.
Sawa.
Kabla sijazungumzia hivyo vitu, jambo la Sheikh Walidi,
Ndio. Ndio.
kwa namna nyingine,
Ndio.
na kwa namna ya kiimani, yeye ni mkosaji.
Amekosa nini? Labda mtazamaji wangu, tunapata mambo mazito sana ya kiutaalamu kwa sababu wengi mmelizungumzia. Tumekuja nyumbani kwa Sheikh, tumekuja nyumbani kwa Dr. Tambitambi tupate mawili kuhusu Sheikh Walidi. Unasema ni mkosaji, amekosa nini?
Amekosa ni vitu vikubwa, wamevificha. Ndio maana narudi kwenye dini zetu hizi.
Sawa.
Wameona walificha kwa sababu wasiliweke hadharani, na wakiliweka hadharani litaleta mpasuko wa dini yao.
Ndio. Ndio.
Wameona walifiche, ila wamechukua sheria ya kidini ambayo kwenye dini yao wenyewe.
Ndio. Ndio. Sawa.
Kwa ajili ya kumweka pembeni ili mambo yasiwe makubwa, lakini yeye amefanya mambo mazito ambayo hayakustahili kufanyika kwenye hii dunia. Kwa hiyo wamemchukulia mamlaka ya kumweka pembeni ili mpasuko usio mkubwa. Na sisi wataalamu, sio mimi peke yangu, kuna wataalamu wengine wamezungumzia kuhusu suala la Sheikh Walidi. Umeona? Ndio maana mimi nasemaga hizi imani zetu hizi na hizi dini zetu hizi, kuna watu ambao wanafanya mema na kuna watu ambao wanafanya mabaya kwenye hizi hizi dini zetu, lakini wamejificha kwenye dini zetu kwa ajili ya kufanya mabaya yao.
Okay. Sawa. Hivi mtaalamu, unaposema kwamba dini hizi zinamwabudu Mungu, sawa, hilo kila mtu anajua.
Je, kwa upande wenu ninyi, kwa sababu nyinyi tumeshawazoea au inafahamika, pengine hata msikilizaji na mtazamaji anaelewa kwamba nyinyi ni mashetani.
Kwetu sisi kikubwa, mimi naweza nikasema Mungu alitupa nguvu kubwa sisi, nguvu ya kiutaalamu na nguvu ya kimizimu. Mwenyezi Mungu huyu huyu, Mungu hayupo sehemu moja, Mungu yupo kila sehemu. Sehemu yoyote ambayo itahitaji msaada, Mungu atakusaidia. Lakini dini ya saizi, naongelea dini za saizi, yani zimekuwa ni dini ambazo zipo tu, yani limebaki jina. Dini ilikuwa ni kipindi cha nyuma. Unaenda kanisani, unajua unaenda kanisani, na ukiabudu kitu au ukiomba kitu kupitia kwa Mwenyezi Mungu ili akusaidie, na hilo jambo linatokea. Saizi kuna vitu vimetokeza vingi ambavyo hivyo kwenye imani ya dini havikuwepo.
Okay, sawa.
Mtu anaunda mafuta anasema mafuta ya upako. Mtu anaunda maji anasema maji ya upako. Kila kitu kinaundwa.
Sawa, tukiachana na hilo swala la Sheikh Waridi na kama ulivyotuambia hivi, mtaalamu, labda watu wanataka kujua kuna vifo ambavyo vinatokea, vifo ambavyo sio vya Mungu alivyosababisha, kwamba ni binadamu anayesababisha.
Ndio, Ndio, kuna vifo ambavyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu, kama malazi. Umeona umeumwa kwa muda mrefu, lakini Mwenyezi Mungu akaona kupumzishe. Na kuna vifo ambavyo sio vya mipango ya Mwenyezi Mungu, ni vifo ambavyo vinatokea vya ghafla tu, lakini hivyo vifo vya ghafla tu ni vifo ambavyo vimetengenezwa na binadamu kama sisi wenyewe. Kivipi? Kiushirikina. Umenielewa? Kuna vifo vya kiushirikina, kuna vifo vya kuuawa kwa kuwekewa sumu, labda kwa kuwekewa kitu chochote. Na kuna kifo kile ambacho unaweza ukauawa, lakini moyo wako ukawa unapumua, unafanya kazi, yaani ukauawa tu kwa kupotezwa. Kuuawa kwa kupotezwa watu hawatambui. Unaweza ukauawa ukawa umeenda sehemu nyingine, lakini ya sehemu ile ambao ulikuwepo wewe haupo, lakini huko sehemu nyingine wakawa wanakuona na msiba kwenu, wamelia, wamekula, wamezika na wameondoka, lakini upo sehemu nyingine huko. Hivyo ni vifo ambavyo binadamu wenyewe wanavitengeneza kwa njia za kiushirikina.
Na sasa watu labda wakahisi ndugu yao amechukuliwa kiushirikina, wanafanyaje ili kuwa sawa?
Kuwa sawa, kuna mambo mengine sio ya kuongelea, kama kumrudisha mtu ambaye ameuawa kwa njia ya kiushirikina, siwezi nikaongelea hapa.
Sawa.
Kwa hilo swala kumrudisha mtu ni mpaka uwe kwenye kilinge, yaani mimi niwe kwenye kilinge changu kwa ajili ya kufanya hilo zoezi la kumrudisha huyo aliyekufa. Kwa hiyo siwezi nikaongea mbele ya kamera, ndugu mwandishi wa habari, eti mimi nataka nimrudishe mtu. Umeona hapo, umekuja umenitembelea kwangu kwa ajili ya kuniuliza Jinsi ya namna ya mambo mengine yanaendaje na mambo mengine na yatatuaje.
Sawa.
Umeona? Kwa hiyo masuala ya tiba zangu mimi siwezi nikaziweka hadhara.
Sasa wakati tunafika tukaambiwa kwamba upo kwenye ibada. Kuna mtoto alituambia upo kwenye ibada. Sasa tukawa tunauliza, kwani mtaalamu na wewe huwa unafanya ibada au unafanya matambiko? Kuna kitu ambacho sielewi. Waganga mnafanya ibada au mnafanya matambiko?
Ndiyo, ibada zipo. Ibada zipo. Kuna ibada zetu na ibada za matambiko. Ibada za matambiko, naongelea ibada za matambiko. Ibada za matambiko wengi hawajuagi kwa nini mtu anasema matambiko matambiko. Ibada za matambiko ni kukishukuru kitu fulani au ni kushukuru jambo fulani ili wewe likuongezee nguvu, ili wewe uwe na nguvu za kutosha. Umeona? Au hilo jambo hilo likuweke wewe uwe na moyo wa furaha, yaani moyo wa furaha, uishi uwe na roho ya furaha ya amani, na maisha yako yaendelee kuishi vizuri. Ndio maana mtu aliyekufa watu wanaenda kufanya tambiko ili asiwe anawasumbua.
Ili waishi kwa amani. Au mtu aliyefanyiwa kitu fulani anawasumbua kwa ndoto za mtu, nakuta amelala lakini anasumbuliwa na ndoto mbaya. Umeshanielewa? Ujue kuna kitu alimfanyia huyo mtu anayemsumbua. Lazima lifanyike tambiko, hicho kitu kisimsumbue tena, ili awe anaishi vizuri kabisa kama siku zote alivyokuwa anaishi. Ndio maana yani tambiko ni kufanya kitu ili uwe na amani. Amani ya maisha yako, amani ya furaha yako. Usiwe mtu ambaye unanung'unika. Ndio tunafanya tambiko.
Sawa sawa.
Hilo tambiko linaweza likanisaidia mimi, likamsaidia na yule mwenye matatizo ambaye anataka atatue matatizo yake. Umeona?
Sawa.
Haya, tunakuja kwenye masuala ya umeniuliza ibada. Ibada sisi tunafanya.
Ndio.
Mimi bila ibada siwezi nikawa na nguvu kila siku, lazima nifanye ibada za kimizimu.
Sawa sawa.
Ibada za kimizimu naambatanisha na ibada ya Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Mimi sio mpaka niende kanisani, naomba ibada ya kimizimu na pia naomba ibada ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo aliyetupa pumzi. Umeona? Mizimu ni kwa ajili ya ziada ambayo na yenyewe hiyo mizimu imetoka migongoni mwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yote inafanya kazi kwa wakati huo mmoja, lakini Mwenyezi Mungu tunamtanguliza mbele kwa sababu yeye ndo aliyetuleta duniani, na ndo maana unaona sisi tunaendelea kuishi kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu.
Umeongea vizuri sana mtaalamu. Sasa mtaalamu, kuna hili swala ambalo watazamaji wangu wengi wamekuwa wakiniuliza.
Ndiyo.
Kwa nini wewe mganga umekuwa ukisema hautoi utajiri wakati waganga wengine wanajisema kabisa mitandaoni kwamba wanatoa utajiri, kwamba uwezo huo hauna, au inakuwaje? Kwa nini umekuwa umesema wewe utajiri humpi mtu, unampa mtu nguvu za kufanya biashara na kufanya mambo mengine?
Nikurekebishe kidogo.
Ndiyo.
Hao ambao wanatangaza wataalamu wengine kuwa wanatoa utajiri, Wanatangaza kwa nafasi yao wenyewe.
Ndiyo. Ndiyo.
Mimi utajiri natoa pale endapo nampata mtu ambaye anahitaji utajiri. Mimi siwezi nikajitangaza saizi kuwa natoa utajiri akati sijaombwa na muhitaji ambaye anataka utajiri. Ndio maana siwezaji kutangaza. Ila mtu akinifuata mimi, akija kwangu, Dr. Tambitambi, naomba unisaidie. Umeona, niinuke kiuchumi, au nataka niwe mtu mwenye fedha nyingi, mimi ndo namsaidia. Ila sio eti kila mwandishi wa habari wanakuja waandishi wa habari tofauti tofauti nianze kuzungumzia kuwa natoa utajiri, natoa utajiri. Hapana. Aje mtu mwenye shida ya hiyo, mwenye shida wa hilo jambo la kuhitaji kusaidiwa ili awe na fedha. Umeona? Ila masuala ya watu ambao wanafanya biashara, wanataka biashara zao ziongezeke ziwe kubwa, hilo mimi naongezaga.
Okay.
Ukiachana kuna watu wa migodini kwenye madini, umeona. Kuna mwingine kwenye madini anataka awe na, sio tu mtu ambaye anatoka kwenye madini anataka eti asaidiwe apate fedha. Hapana. Anataka asaidiwe mgodi wake uteme, huo unatema. Umeona? Unakuta kuna migodi mingine mtu anachimba madini mwaka huu, lakini mwaka unaokuja hapati kitu chochote, unaokuja hivyo inakuwa ni mfululizo moja kwa moja. Hapana. Lakini mimi na uwezo wa kukusaidia huo mgodi wako ukawa unatoa madini mpaka pale wewe ambapo utasema kweli nimefika sehemu sahihi.
Okay, sawa. Kwa hiyo mtaalamu, wewe mtu akiwa mbali, wengine wanatamani wanapata mawasiliano yako, wapo Marekani, wana mashida, wametokea huko Afrika, watu kama hao unawasaidiaje? Au ndo mpaka wakate passport warudi huku Tanzania?
Watu kama hao wanasaidiwa. Umeona? Umesema watu ambao wanatoka Afrika wanaenda Marekani, sijui Uingereza, sijui wapi. Sio hao hao watu wa Afrika. Kuna wazungu wengine wako huko kwa wazaliwa wa huko huko, Nawasaidia.
Unawasaidia.
Sio mtu mpaka nifikie eti anishike, sijui nimshike ndo namsaidia. Hapana. Ndo maana narudi tena kukuambia kwenye huduma zetu. Umeona, kwenye huduma zangu mimi kinachonisaidia ni nguvu za kimwenyezi, nguvu za kimizimu na nguvu za Mwenyezi Mungu.
Nguvu za kizimu mtu hawezi akazigundua au akazitambua zikoje, lakini ni nguvu kubwa. Yaani nguvu hizo, nguvu unaweza ukazitumia kwa namna yoyote, hata mtu awe mbali na ukamsaidia. Yaani hata mtu awe wapi na ukamsaidia. Kuna jambo nitakuonesha ukija siku nyingine, nikuoneshe mfano wa nguvu ya kimizimu inafanyaje.
Oho. Kwa hiyo hiyo nguvu haitishi.
Haitishi.
Kweli?
Haitishi. Hiyo nguvu ni kwa ajili ya imani yako wewe ambayo unataka usaidiwe. Umeona? Kwa hiyo wewe ambao unataka usaidiwe, ukikiona kile ambacho nakifanya mimi kupitia nguvu ya kimizimu, uwezi ukaogopa. Ila mtu ambaye ni mgeni na hicho kitu ambacho nitakifanya ataogopa.
Mtazamaji wangu, tunaendelea kupiga stori na mtaalamu Tambitambi, ambaye mtaalamu huyu bwana, kama ulivyomsikia mwenyewe, mambo mengi anaongelea, mambo mengi sana ambayo mimi na wewe hatujui. Kwa hiyo mtaalamu, Hivi wachawi na waganga, nani mwenye nguvu kumzidi mwenzie?
Ndio. Mtaalamu ana nguvu.
Kwa nini?
Mtaalamu ana nguvu kubwa sana. Kwa sababu mchawi, unajua kuna wataalamu wengine, waganga wengine wapo kwa ajili ya kutoa nguvu za kichawi tu, sio nguvu za kumsaidia mtu ili apone. Umeona? Mtu, yani kumsaidia mtu apone, mtu asisumbuliwe na matatizo ya kiushirikina, uchawi. Umeona? Nyumba ina nyumba anayoishi huyo mtu ina mauzauza mengi. Umeona? Wapo wataalamu ambao wapo kwa ajili ya kutoa hivyo vitu tu, wenyewe hawasaidii masuala mengine ya binadamu kumweka sawa. Wenyewe wanasaidia, yani wanasaidia uharibifu tu.
Okay.
Mchawi hajaizaliwa kuwa mchawi. Umenielewa? Yaani mtu akazaliwa tu eti ni mchawi, hapana. Kuna uchawi wa kurisishwa. Na uchawi wa kurisishwa, huyo mchawi ambaye amemrithisha mwenzake, kuna sehemu ambapo aliuchukuaga uchawi. Hajazaliwa nao, kuna sehemu ambako aliuchukua na yeye. Kwa hiyo uchawi na uganga ni vitu viwili tofauti. Mganga na nguvu. Ndio maana mganga ana uwezo wa kumpoteza mchawi. Mganga ana uwezo wa kumfanya kitu chochote mchawi kwa namna yoyote.
Okay.
Kwa hiyo usije ukajidanganya kuwa eti mchawi ana nguvu. Hana nguvu mchawi. Sehemu yoyote ya mchawi, sehemu yoyote ya mchawi ambako kuna mtaalamu au mganga hawezi akaishi.
Sawa. Na mtaalamu, waganga wengi wakitoa uchawi kwa wachawi huwa wanaondoka na ule uchawi, huwa mnaupeleka wapi? Mnaenda kuutumia au inakuwa
Na unafungiwaga.
Unafungiwa wapi?
Kuna siwezi nikakionesha kidude. Kila mtu anakuaga na namna ya kuufungia uchawi. Maana yake mimi wakimleta mchawi, ndio maana kuna namna mbili za kumuondoa mtu mwenye uchawi. Umeona? Kuna wataalamu wengine wanatumia kumnyoa nywele, ndio wanamuondoa uchawi. Mimi situmii kumnyoa nywele.
Wewe uchawi unatoaje?
Kuna namna ambao unatoa, na nikiutoa uchawi huo ambao ndauchukua, kuna sehemu naufungia moja kwa moja, hauwezi ukatoka milele.
Sawa sawa.
Ndio.
Tupo na mtaalamu.